Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kujalia nguvu, afya na uimara kwenye kikosi chetu, na tangu tulivyorejea kutoka jijini Dar es Salaam kucheza mechi dhidi ya Transcamp tumeendelea na mawindo kadha wa kadha, na hii leo session nyingine ya mwisho kabla ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya timu ya Stand hapo siku ya Jumapili. Kikosi chetu kiko imara, hatuna majeruhi yoyote kwa mujibu wa daktari wa timu Dr. Derrick na mwalimu Patrick Mwangata. Hakuna majeruhi yoyote mpaka sasa hivi, kila kitu kinaendelea vizuri. Niwaambie tu mashabiki wa kandanda mkoa wa Mbeya na kutoka mikoa jirani, siku ya Jumapili ndio siku ambayo tunakwenda kutengeneza mazingira yetu mazuri ya kurejea ligi ya soka Tanzania bara. Mchezo ambao tumeupa umuhimu mkubwa ili tuweze kufanikisha adhima yetu ya kurejea ligi ya soka Tanzania bara, na tayari wadau mbalimbali wanaendelea kutoa support kwenye timu, hususan pia mstahiki meya halmashauri ya jiji la Mbeya tayari ameshanunua tiketi kwa ajili ya mashabiki watakaohudhuria kwenye mchezo huo. Kwa hiyo nikwambie popote pale ulipo, mkazi wa Mbeya na mikoa ya jirani, Songwe, Iringa, Rukwa, Njombe, tusogee pamoja tuweze kuiunga mkono timu yetu, tuianikizie timu yetu iweze kupata ushindi kwenye mchezo huo muhimu kabisa dhidi ya Stendi. Nawaambia tu wamekuwa wakilalama lalama sana huko kuhusiana na kile ambacho wanahisi, wanakuwa na hofu, wanatetemeka juu ya mchezo huu. Hii yote inatokana na kile ambacho walikifanya wao. Sisi tunawaambia tu football it is parent game, waje tucheze, alafu waone nini ambacho kinafuatia katika shughuli pevu. Cha msingi tu nawaambia kwamba Stendi timu nzuri, tunawaheshimu wao pamoja na benchi lao la ufundi, management yao, lakini heshima yetu haiondoshi mipango yetu ama adhima yetu ya kupata pointi tatu muhimu kutoka kwao kuja dimba la nyumbani Sokoine. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wa kandanda nchini kote, macho na masikio elekezeni Sokoine, muone shughuli inayopigwa na pira nyundo la kutosha litapigwa, alafu utaona Stendi anavyoondoka uso chini, tofauti na kule walikokuwa ama kule kwao tulipata sare ya bao 3, lakini sare walioipata kulikuwa kuna kona kona nyingi. Hii inakwenda kuwa karma siku ya Jumapili.